Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tunazidi kumwaga moto, tuko na Ras Kadjole hapa. Lakini kama tulivyozungumza wiki iliyopita kuhusu swala la mipangilio ya safari ya kwenda South Africa pamoja na Ras Kadjole, na kuna wadau mbalimbali ambao mwitikio umekuwa mzuri kusema kweli wa kwenda South Africa, na wadau wengi nao wanapenda kwamba na wao wako tayari kusema kwamba tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna wadau takriban watatu wanasema kwamba wao na wao wako tayari kwenda pamoja na sisi kwenda South Africa kwenda kutembea pamoja nao. Kwa hiyo wako watu watatu, kuna Manshishi, alafu kuna
Babu Seif, Babu Chidi.
nani Babu Chidi, umeona, alafu kuna Imu pia, umeona, kwa watu mbalimbali ambao wako tayari kutusapoti pia. Lakini kuna mdau wetu mmoja Babu Chidi, yeye amesema kwamba yuko tayari kwenda na sisi na amechangia kiasi fulani kwa safari ya kwenda South Africa. Ye kama yeye mtu mmoja ametuchangia 300,000 kwa ajili ya safari, na pia ametoa shilingi 400,000 kwa ajili ya kuanza ku process ya mambo ya kamera au simu. Kwa hiyo amechangia 400,000 kwa ajili
Ya profit ya kupata vitu hivyo profit.
ya kupata vitu, na pia amechangia shilingi 300,000 kwa ajili ya safari, na yeye mwenyewe anasema kwamba yumo katika safari hiyo mmojawapo.
Safari hiyo.
Kwa hiyo tumeshapata mdau wa kwanza huyo, na pia tuna mdau wa pili Babu Chidi pia. Babu Chidi naye tupo. Kwa hiyo tunakaribisha wadau mbalimbali, michango ishaanza kuingia. Michango ya kamera pia na michango ya kwenda South Africa. Kwa hiyo tunahitaji nauli ya kwenda na kurudi kwenda South Africa.
Babu Seif, sisi tunasema shukrani sana kwa hao wadau, shukrani sana sana tena sana, na tunawaombea afya njema, na tutakamilisha hayo, na tutawaonyesha wadau wetu kwamba South Africa iko vipi, katika mazingira gani ilivyo, na natumaini maeneo mengi Babu Seif tutakwenda kuyatembelea. Naamini hicho, na tutakutana na watu, Mungu akitujalia, kama tutamkuta Ngulego yuko hai, tutawatafuta wengine. Yupo pia mshikaji wangu mmoja anaitwa Boy. Boy huyo alikuwa anapenda sana kukaa na wabongo.
Boy, eh?
Tutakwenda Google letu yote.
Kuna mdau mmoja anasema bwana, je, Ras Kadjole akienda South Africa hata atoroka atakimbia huyo bwana huyo? Naambia haiwezekani kutukimbia Ras Kadjole kwa sababu tuna mipango mingi bado.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo tunakwenda South Africa na Ras Kadjole na tutarudi naye pia. Wadau hatukimbii jamani, Ras Kadjole hawezi kukimbia.
Hamna, haiwezekani hiyo.
Wadau wanasema bwana, tukichangia je, hatarudi jamaa huyo, atakukimbia atakuacheni huko huko.
Hapana, haiwezekani Babu Seif, haiwezekani.
Eh? Kwa hiyo tunaomba kwamba michango iendelee. Namba yetu ya kuchangia ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, jina itakuja Sefu Suleiman, na namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuweza kutuchangia ili kwenda safari yetu ya South Africa pamoja na kuweza kununua vifaa. La kama unajitolea, una simu kali kubwa, basi tuletee, au una kamera tuletee. Sisi tunachotaka vifaa tu, hatuhitaji kama hii na sisi tunahitaji vifaa. Kama unavyo vifaa tuletee, sisi tunavipokea na tunavichukua. Na pia kama una pesa ya tiketi ya kwa ajili ya kwenda South Africa ili kuzunguka zunguka na Ras Kadjole South Africa, kuonesha sehemu zinazopita, mazingira nini, basi namba ndo zile zile za kuchangia.
Mazingira tuloishi mle.
Au kuna kitu kingine kabla kuendelea na story?
Na Babu Seif, hamna kitu chengine tunachowaomba tu kama hivyo, yani aweze kuchangia, kwa sababu yani tutakapokuwa tuna kamera tuna vitu vingine pia kule itakuwa ni vizuri zaidi Babu Seif. Tutatembea maeneo, tutashuti, tutaangalia mazingira yalivyo, na tutakutana na ndugu zetu wengine katika mazingira yao wanayoishi, kama bichi wapi, tutakwenda kote katika mazingira yao.
Kabisa kabisa. Alafu na kitu kingine, kuna dada yetu mmoja tu Zahara, Yuko South Africa na pia tutakwenda kumtembelea, ambayo ni muasisi naye pia hichi kipindi cha Maisha ya Ughaibuni, yeye ndio ametupa msukumo na mpaka leo unavyoona tunavyorekodi hii stendi. Hii stendi imetoka South Africa.
Na hii hapa.
Hii stendi ya simu imetoka South Africa. Dada alichanga stendi akatuletea kwa njia ya gari, akampa mtu akatuletea mpaka ikatufikia sisi hapa hii stendi. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa na mpaka leo bado tunaitumia hii stendi ya kuwekea simu.
Inshallah. Mdau mmoja wapo yani. Na unawasiliana naye?
Zamani tulikuwa tunarekodi kutumia mkono.
Mshika.
Mtu akaya ashika masaa mawili matatu, lakini dada yetu Zahra alitukumbuka akatuletea stendi. Kwa hiyo bado mpaka leo tunao na tutakwenda nao pia kumwona South Africa.
Inshallah, inshallah bwana.
Tumwage moto Ras Kadjole.
Namshukuru sana Mungu bwana. Tunamsalimia kama yupo, yuko hai. Anakupigia simu Babse?
Nawasiliana naye.
Unawasiliana naye? Mzima wa afya.
Mzima wa afya kabisa.
Sawa sawa, shukrani sana bwana. Katika ile kujishuku na kumwambia Bunju, ujue sasa hivi inapogundulikana tunaweza kutafutwa kila maeneo tunayokaa, lakini namshukuru Mungu Bab Seif alikuwa Mwenyezi Mungu anatulinda sana Bab Seif, nikiangalia mazingira.
Tunakaa.
Kwa sababu badala ile siku mimi naachana na Bunju na yeye. Yeye anakwenda zake Woodstock, mimi narudi zangu Rylands. Basi tukaachana ile, tukakaa kama siku wiki. Wiki ile Bab Seif tulivyotulia, mimi stoku yangu ya ngada ikaniishia. Umeona Bab Seif bwana, ikabidi niseme ngoja nende Woodstock nikamwangalie Bunju. Basi Ijumaa ile weekend nimemaliza shughuli zangu saa 11 jioni, nikapanda ice nikenda zangu taxi, kenda zangu mpaka Woodstock. Kenda nikakutana na Bunju. Vipi ba Muhammad? Anambia poa Ras Kadjole. Poa ndugu yangu. Da. Vipi uko salama? Naambia mimi niko salama tu Bunju. Sijui wewe kicha wangu bwana uko vipi? Anambia mimi niko fresh tu. Mambo yanaendeaje huku Woodstock? Huku mambo mimi namshukuru Mungu niko kimya kimya huku. Na naona kila kitu kipo sawia salama tu. Nikamwambia sasa yule ndugu yetu kule tutajuaje Ngulego? Vipi yule Ngulego? Anaambia Ngulego tutajuaje? Wewe umefanya mawasiliano ya kujua Ngulego yuko vipi? Anaambia mimi sijafanya mawasiliano ya kujua Ngulego. Pale pale mani Bunju akamwita Kunjani bwana. Kunjani yeye njoo bwana ndugu yangu. Vipi Ras Kadjole? Nikamwambia fresh Kunjani. Mambo vipi? Poa. Eh bwana, si tuna shida, wewe uende Guguletu. Tunamwambia Kunjani. Kwa sababu sisi kwenda kule tunaona noma.
Noma.
Tukamwambia Kunjani tunataka wewe uende Guguletu. Eh bwana, mnayo hela ya taxi? Tukamwambia sisi tutakupa hela ya taxi kwenda na kurudi, na tutakupa na hela ya bia pia. Lakini tutakaoende pale NY11 umuulizie Ngulego vipi, umuulizie kuna dada mmoja pale anaitwa Ndutu au Spogas mule mle ndani. Kunjani akatuambia poa. Saa 11 hiyo. Basi Bunju akatoa shilingi 150 nadhani akapewa Kunjani. Akaenda mpaka Guguletu, akaenda mpaka NY11 kumuulizia yule Ndutu, manake yule Ndutu amjui yule Kunjani, anatujua sisi. Yule kwenda mpaka pale home akamuulizia Ndutu, ndiye mfuna Ndutu ngapa maana akamwambia Ndutu lo ushala panze. Anaambia Ndutu ndo huyo alokaa hapo chini. Kunjani akamuulizia Ndutu, bwana ndamfuna kumbona Ungulego. Yule Ndutu akamwangalia, akamwambia wewe na mfuna Ungulego, ya miaza Ungulego. Anamuuliza unamjua Ngulego? Yule Kunjani akamwambia mimi andimyazi Ngulego man. Ambiazi. Akabuya ngapa uza miaza man. Anamwambia akija hapa utamjua? Akamwambia ani miazi man. Bakona batu bantumelela ngapa man. Anaambia kuna watu wamenituma hapa. Yule Ndutu akamwambia ubani wa kutumela ngapa? Akamwambia urasta na Bunju. Ubunju wa kutumela wena na urasta eh. Shala ngapa man. Ndiambiza Ngulego abuye ngapa.
Awambia yule Kunjani, kaa hapa, mimi namuita Ngulego.
Namwita.
Akamtuma mtoto wake mmoja anaitwa Maputi wa kiume. Kenda paka kina Ngulego, akaenda akamkuta Ngulego, akaja naye. Ngulego amuuliza, wewe na ubani? Akamwambia mimi na igama langu Kunjani. Uyapuma ngapi? Ambia niyapuma Woodstock. Wafuna ndoni ngapa? Ambia ubunju na urasta man. Wantumela ngapa nikubonile wewe huyu grandi. Akaambia wamenituma wale rasta na Bunju kwamba wewe uko freshi.
Uko fresh? Ugrendi?
Ngulego kaambia mimi ni grand man. Batini nabo. Akaambia ba grand, akaambia wako vipi nao? Akaambia wako fresh. Basi yule Kunjani akakaa pale ndani akanywa vijibia. Yule Ngulego akaondoka. Hiyo katuambia Kunjani mwenyewe, akaondoka yule Ngulego. Kuondoka yule badala ya kunywa, lakini alipoondoka alishamkisimia pale kwamba huyu atakunywa ibia ya kwanza, atakunywa ya pili. Kabla hajamaliza mimi nitakuwa nimerudi. Kweli Kunjani anataka kumaliza bia ya pili, Ngulego huyu karudi. Ngulego anamwambia Kunjani, ndiye afuna kuamba nawe Woodstock man, ndiye afuna niwabonile chomi zangu. Anambia mimi nataka niwaone marafiki zangu hawa. Masambe songe, twende sote. Kunjani sasa anaona ambao twende sote. Kunjani akukataa, wakapanda taxi reng nini ile taxi mpaka wakaja Woodstock man. Kuja akaja naye mpaka ghetto saa mbili mbili usiku Babu Seif. Kaingia naye ndani. Ola ola majita. Hey, bafu wetu mkona ngapa? Anambia hatukona ngapa. Mantu amfungulia mlango anaingia Ngulego ndani. Hey, mshale kamnandi ngapa Woodstock man. Igeto yenu hiyo. Anambia, anatuambiaje yule Ngulego anatuinjia, anambia mmekaa kiutamu hapa ndani yani mko kwenye geto lenu. Akamwambia tushalika mnandi man, tuya tinga man, wena igugu letu ushalaka njani pa. Anambia sisi tunafikiria we pale gugu letu unakaa vipi, pako vipi? Anaambia igugu letu i grand man. I grand igugu letu i grand. Kamuuliza uyabuya ngapa Woodstock kuenza ndoni ngapa. Anambia ni abone nina man. Ambiazi mimi ndiya chaya man. Andi nayo something to chaya. Ananiambia kwani nyie hamjui kama si mimi navuta? Mimi nataka kitu cha kuvuta. Pale pale Bunju akaenda akazama, akaenda akamtolea unga. Kawa tunavuta pale. Kuvuta kuvuta, tumekaa tukamuuliza Ngulego, uyamba nini we na igugu letu? Tukamuuliza utaondoka muda gani? Anambia mimi ndiye shalanga hapa man.
Yashafika.
Ndiye ondoka, ndiye amba ngomso. Ngomso ndiye amba ngapa. Anambia mimi nitaondoka kesho. Tukaambia grand man. Sasa tumekaa ndani tanda kochi tumetulia, tunavuta unga. Mara akaja Buji. Buji na Azizi siku hiyo. Kaja Buji na Azizi mle ndani. Bebe umeingia ndani. Vipi? Ah, poa masela. Mambo vipi? Poa. Naona mmetulia leo. Eh bwana, mpaka Mani Kadjole umekuja Woodstock. Naambia nimekuja kumwangalia ndugu yangu. Da, basi tunaona mavumba leo, hii siku ya mavumba leo. Nikamwambia Bunju unasemaje? Anambia, namwambia Buji unasemaje? Maana yake Bunju na Buji wanafanana majina. Naambia Buji unasemaje? Anambia hii siku ya mavumba leo unaona? Bandwana bahinja bashale ngapa. Ngulego ananiambia, anaongea naye. Yule aliposema anaona masela mmekaa, Ngulego anasikia Kiswahili kwa chati. Ile Ngulego akaipandishia, anasema abone bandwana bahinja bashale ngapa bonge.
Nakaipandishia
Anasema watoto wa mbwa wote tumekaa hapa.
mbwa.
Mvuta unga. Mimi Babu Seif kila nikikaa naye yule jamaa nakuwa naye
Makini.
yani namzidi yani ile kufikra yani alizokuwa nazo yeye.
Namwangalia
Huwa namwangalia sana alivyo.
Sasa namuuliza Buju, wewe unasema leo mavumba vipi? Anambia Ras Kadjole bwana, siku zote hizi sina hela sio. Na leo naona nyote mmekutana hapa timu leo. Leo lazima leo twende tukambanjie mtu. Mwende kufanyaje tukambanjie mtu? Wapi Buji? Anaambia kuna duka la simu. Nikamuuliza ile duka la simu la kina nani? Anaambia ile duka la simu la wa Nigeria wa Popo. Tena subirini saa mbili mbili mimi naenda kwanza nikale rada ya mwisho. Azizi Jega akakaa chini, Buji yule akatoka. Namuuliza Azizi vipi? Anaambia kweli pani Kadjole, siku zote ile duka tunalitamani, lakini tukijiangalia tunajiona tuko hatuna task force. Da, naambia hii kweli? Anaambia kweli. Nikamwambia poa. Sasa Ngulego ananiulizaje? Lo mndwana ateta kanjani? Maana yule Buju mfupi. Sasa ananiambia lo mndwana ateta kanjani? Ananiambia huyu mtoto anaongea nini? Nikamwambia lo usikelemu man. Ageko mndwana lo mtu. Naambia huyu hayupo mtoto huyu ni skelemu huyu. Ananiambia afuna ndo, naambia tu afuna tuambe kuchonja man. Breaking the shop man. Anambia iko na imali, naambia iko na imali. Ngulego anambia Ras Kadjole ni abuye na spamu hapa. Anambia nimekuja na bundu.
Na bunduki.
Sasa yule Kunjani ndo anashtuka ni kwamba da, huyu mtu kumbe nimepanda naye ndani ya ice, kumbe ana bunduki. Yeye hakujua ni kwamba yule Ngulego ana bunduki.
Anazo.
Kunjani pale pale anawaka, bwana Ras Kadjole bwana mjomba bwana, mimi siku nyingine yote msinambie bwana kwenda kule. Nikamwambia Kunjani, wewe unakaa tu mageto, hao ndo maordinari wa kule Guguletu. Hata ukienda saa 9 usiku huu mwamba kule ukiwa unatembelea tembelea naye sana, wewe ukabwi kule. Basi yule Ngulego pale pale Babsefu akatoa moto. Magnum kubwa nyeupe silver, Babsefu ukiona inameremeta. Kunjani sio maisha yake yale. Alafu na ile bunduki akawa anajua kama au ya forgery, si anaiona nzuri.
Anakiwa yeye. Inang'aa.
Yani nzuri silver. Kutoa ile mimi nimeshika ile Magnum nikaiangalia risasi na risasi. Mara yule Ngulego kajipekecha tena kwenye kimkono chake.
Kichi kachoka chengine.
Naye kachomoa tena nyingine, star ndogo nyeusi. Kunjani ananiambia Ras Kadjole, huyu jamaa mbona hivi? Tukaambia huyo ndo ndugu yetu, ndo maana tukwambia tuna wasiwasi, nenda ukamwangalie tujue. Yani haya ndo maisha yake.
Majukumu yake makubwa.
Bwana ya kweli nyie mmepata bonge la ndugu. Huyu kweli ndugu huyu, lakini mwangalieni atawapeleka jela huyu. Kaambia jela hatuna wasiwasi nayo. Alafu mbona nyinyi nyote trip hii mmekimbia mmekuja huku Woodstock huku? Guguletu kuna nini? Manake nyinyi ni wazee wa Guguletu tu huku town nyinyi hamji. Au kuna noma huko? Bwana, isije kuwa kama mmewakanyaga wabongo kinoma noma, tusije kufatwa hapa. Nikamwambia kama wabongo wamekanyagwa tokea hizo siku Bunju yuko hapa, mimi niko Ryland, singekuwa ushafatwa. Da. Hapo hapa. Bwana, lakini mimi naenda hivi, naenda Salt River kidogo. Kuna ghetto anakwenda, manake kuna wabongo wanakwenda bakery. Sasa yule Kunjani pia anafanya kazi bakery. Anambia bwana, mimi naenda hivi nitarudi. Basi aliposema vile tu nikaambia poa. Bunju anambia huyo arudi. Huyo kasema anakwenda anarudi hapa na haya mazingira aliyoyaona harudi. Nikamwambia Kunjani, kweli unarudi? Mimi narudi bwana Ras Kadjole. Nikamwambia poa, tunakusubiria. Bunju anambia huyo arudi huyo.
Shaogopa.
Basi, tumetulia. Mara huyu Buju anakuja. Vipi? Anambia poa Ras Kadjole. Vipi huko mkuangalia? Anambia tumeangalia fresh. Lakini bwana achana na hii mambo ya duka kwanza. Achana mambo ya duka. Mimi nimepewa dili.
Umepewa dili na nani? Ambia mimi nimepewa dili nao hao wapopo ni wapopo wangu, washikaji zangu. Halafu hao wapopo hawa, yuko mpopo mwingine anamchukulia mshikaji mkewe katoka naye Nigeria anakaja naye. Sasa kuna mpopo ana hela
Eh.
pale Woodstock Ukinisot River kuna kijitongoji kimoja nimekisahau, au sio? Kina mapabu mengi ya wazungu. Mimi nilikuwa naenda pia kuuza bangi. Huyo mpopo ana pabu pale la kipopo. Unajua Nigeria wanapenda sana wanapokaa wanafanya baya kwa wenyewe wao kwa wanawaki hoteli wanakula vyakula vya kwao.
Wako wao.
Sasa huyo mpopo utakumbuka Observatory. Pale pale Salt River kuna kitongoji kinaitwa Observatory. Hicho kitongoji ni cha wazungu watu.
Watupu.
Sasa ule mpopo kafungua baa pale. Huyu anayemchukulia mwenzie mkewe. Sasa nikamwambia Buju, hii vipi? Anambia mimi ilikuwa kitambo hii habari za kugo kuvunja hizi. Mimi nilikuwa nataka mimi mwenyewe katika maongezi, lakini nimetoka nimekwenda zangu Observatory kule. Huyo mpopo ndo, huyo mpopo anaitwa Sunday. Vipi? Ambia bwana, kwanza twendeni tukamuone. Twende huko huko, ambia twende. Babu Seif naenda saa 2 hivi kasoro. Tukatoka kutoka pale Woodstock mpaka Observatory sio mbali, kama dakika 15 au mpaka nusu saa, basi tukatembea na miguu. Tunataka kutoka mle ndani mtu mbili, mtu tatu. Yule Azizi kakaa ndani, anakaa sehemu anaangalia TV. Tukatoke sisi mtu tatu, mimi, Buju, Bunju. Tumwache Ngulego mle ndani.
Mle ndani.
Ngulego kakataa. Anambia andi shalinga hapa man. Nye mnyambile man, mdibeke ni shalinga hapa sekaya. Andi shali tuambile songe man. Ngulego anambia tunaenda sote. Sasa maeneo tunaenda Babu Seif wazee kwa wazungu na Ngulego hataki kuacha bunduki.
Eh. Kibao. Atakaende nayo tu yeye.
Aachi. Basi mimi sikuambia wale wengine kwamba Bunju anauliza vipi ataacha bunduki, nikamwambia anaacha bunduki. Tampa Azizi ndani. Mimi nikaingia chooni nikatoka, hatuenze tuni. Ngulego naye huyo anaamka. Akuficha Babu Seif pale pale, kachukua kajilodi, kachukua ile nyingine star, kaitia kwenye kimkono chake, kavaa shati. Huku linapepea ile shati. Nikamwambia Bunju, huyu nani atamshtukia na bunduki? Unamuona kishati linavyopepea, huyu anaonekana kilema huyu. Bunju anambia da, huyu jamaa basi tuko mtu tatu. Ilibidi yani yule Ngulego namwambia Ngulego, shalabek man. I wrong man, tuambe songe together man, shalabek. Ambi namwambia kaa kwa nyu, wacha si tutangulie, wewe njoo nyu.
Kwa hiyo
Basi tunatangulia mtu tatu, yeye yuko nyuma.
mko hapo watu wanne yani.
Tuko watu wanne. Mwisho wake mimi mwenyewe pia nikarudi nyuma sasa, nikawa niko na Ngulego yuko Buji na Bunji. Hao tunakwenda na Bunju mpaka ile observatory. Buji anajua ile kipabu. Ananionyesha, bwana, unaona hichi kipabu ndo hapa. Lakini huyu mshikaji anayechukuliwa mkewe anakaa mitaa ya tatu huko nyuma. Basi tunaambiwa tukenda mpaka kule, tunafika katika ule mtaa wapopo wote wa ile kepu, ule mtaa kama wameukodisha, huyu kapanga hapa, yule pale pale. Yani ule mtaa tulivyoingia tukakuta mkando amekaa wapopo watupu.
Kibao.
Yani kama kwao wamejazana, unaambiwa enda mpaka ndani ya ile geto, tunaingia ndani. Vile tunavyopita na tuangalia, unajua wapopo wanavyopenda mambo makubwa. Watu wamevaa mindula nini, wametulia, wana macheni, wote wauza madawa, kumbe wale pale ule mtaa ule, si ndio maana wamekaa pale kwa wazungu. Yaani kila mtu kakaa na simu, na ikiitwa na mteja anakwenda, anaenda kubana manyunga, wanarudi pale mtaani kwao. Tukaenda tukamwona yule Sunday. Ah, Bongo man, mwambia how are you brother? Fine man. Hey Buju, you come with your brother? Naambia yeah, I don't want to talk in lie man. This work we're going to do it even today. Buju anamwambia yule mpopo, sitaki kukuambia uongo, yani kazi tutaifanya hata leo hii.
Leo.
Sunday unaambiwa anatukaribisha ndani. Get in brother, get in Bongo man. Tukaingia ndani. Tukaingia ndani sitting room, Yule mkewe yuko naye mule mule ndani.
Mm. Mhm.
Anatuambia, "Bongo man, you see, she's my wife, man. But she going out with another man."
Mhm.
Anatuambia pale pale yupo mwenyewe. Anatuambia, "Bwana, huyu ni mke wangu lakini anaenda nje na mwanamume mwingine."
Mwingine.
Basi yule mwanamke Babu Sefu hakujisikia vizuri, huyo akaondoka pale sitting room. Na nadhani alitumia lugha ile ili kumuondoa pale sisi tulipokaa, yani kama kampa kashfa fulani. Ndio mwanamke huyo akaondoka. Sasa namuuliza Sunday, "What we going to do?" Anaambia, "Who are you?" What is your name? Nikamwambia, "My name Ras Kadjole. Buji is my young brothers and this also is our brothers and this also is a Xhosa one, also is our brothers. You got one group?" Nikamwambia, "Yes. Even this one is a Xhosa." Nikamwambia, "Yeah, this one his name Ngulego, is from Guguletu. He's born here in Cape Town. He's born here, yeah. So now I can speak English, everyone can understand." Nikamwambia, "Yes." Akaanza kuongea sababu Babu Sefu. "Da, e bwana, mimi huyu mke wangu ananizalilisha sana kwa sababu kuna jamaa huyu, mi nauza madawa na huyu jamaa naye na baa nini, huyu mke wangu anatembea naye na mpaka ananionyesha utemi kwamba muda mwingine yule mke wangu namkuta pale baa, namwambia tuondoke, huyu jamaa ana force pale, yani akae yule mke wangu mpaka sometime na nimeshagombana na mke wangu kama mara tatu. Sasa mtanisaidia vipi?" Nikamwambia, "Brother, what you want to happen?" Anaambia, "Mimi sitaki chengine, mimi nataka yule jamaa mumzalilishe tu pale, mfanye lolote ile mumuhumiliate, yani mumzalilishe pale baa. Juu ya kuwa naye ana baa yake nini, anajiona na nguvu, lakini nataka mumzalilishe pale." Tukamwambia, "What the time he closed the bar?" Anaambia ni 4 o'clock in the morning. Early in the morning, 4 o'clock we close. All the midnight he doing the business there. Anaambia huyu anafunga baa saa 10 usiku, yaani muda wote huu usiku anafanya biashara. Ngulego ananiuliza, "Ras Kadjole, what is happening here?" Nikamwambia, "Ngulego, there is something we want. We want to get money, just quick money for today. We want to get quick money for today." Nikamwambia, "Yes. Imalini mtakwe?" Nikamwambia, "Andiyazi mna lo Buju atazikelela imalini ma. Ikona msebenzi ngapha tofuna kusebenza kancinci. Ubusuku ngoko ubusuku man. Tafuna kusebenza lo msebenzi." Anambia moja Ngulego, anambia moja Ras Kadjole. Ah, Buju kuja huko namuuliza, "Buju, inakuwaje?" Anaambia pale basi tumepita sasa pale inatakiwa mimi huyu jamaa simjui, lakini huyu atatuonyesha huyu jamaa. Nikamwambia, "Buju, una uhakika unaona maeneo yenyewe pale?" Anaambia hiyo saa 10 pale mimi nishauza bangi sana saa 10 vipabu pabu vyote vile vya wazungu vinakuwa vimefungwa. Vinakuwa vimefungwa. Sasa huyu peke yake mpopo ndo anauza mpaka saa 10, saa 7, saa 8 hivi mapabu yote yale ya wazungu yanakuwa yamefungwa. Huyu mpopo ndo anauza mpaka alfajiri. Tukamwambia, "Sasa Laurent atatoa bei gani kwako?" Anambia, "Niacheni mimi nikaongee naye." Basi yule Buju pale tumekaa kama kawaida yetu, si tunatembea na stoku ya unga. Nikamwambia Bunju, we fanya mambo hapa tuvute kwanza. Ngulego anambia, "Ai grand man, tuya chaya ngapa." Tafuta vitu vyetu pale, katoa kadi ya Telecom ile. Mwaga unga kwenye kadi, kwa usugua kwa kadi kwa kadi. Tukatengeneza kokteli kokteli, Ngulego yake, Bunju yake na mimi yangu. Buju yeye Anajua mwenyewe yani. Huwa Buju alikuwa apendelei kuwa mteja sana. Na Azizi wao watu wa kunywa tu. Basi Buju akatoka na ule mpopo. Wakaenda wakapiga story huko nje, wakarudi ndani pamoja. Buju anamwambiaje bwana, Manikadiole, hii ni kazi ya mara moja tu ndani na hakuna kazi yote ya kutisha hapa. Akwambiaje? Anaambia bwana huyu anatoa shilingi 15,000. Ambia malini 15,000. Ngulego ananiuliza, Umanikadiole imalini ndo mtu atatunyika for loy mission man. Naambia azatunyika 15 man 1000 rand. 15 man. Yeah. Masambe man tuenze loikaka man. Ngambia time is not right now. Masambe man tuichongile loi place man. Masambeni ngoko tuichongile i place man. Lo tufuna kuenza zo ikaka ngapanze man. Ngambia masambe man. Nambua tukatoka tena hiyo BAB SEIF tukaenda tukaangalia. Ingia ndani ya vijipabu vya wazungu. Kaa pabu moja hiyo inaitwa Rolling Stone. Na wale ile pabu yao ile Rolling Stone iko kwa huku, ile pabu nyingine ipo kwa huku. Sasa ile Rolling Stone unapanda mpaka juu yani. Juu kule imewekwa viti balcony. Sasa tukawa tumekaa juu tunaangalia pale chini kwa wapopo. Tunajua wapopo wanavyopenda shamra shamra. Wapopo mindinga ya nguvu pale nje. Nigeria soma siara, akiwa dila anakuwa dila kweli. Na akitafuta hela kweli, yani hiyo pabu yao walivyotengeneza wapopo kibao. Da! Mingi pacheki pale ile sehemu Ngulego yesu anambia ni hey, Ras Kadjole man. Indoni man lo ikaka ya place man. Bakona banyinzi pale lakini hawa wenzi niksi kwetu tina man. Ndio iwenza ikaka ngapana. Tefuna tumtubule lo. Nigeria naambia atubiligi nga Nigeria ngapanze man. Akafuni atubulwe do mtu. Naambia tumekaa tukarudi sasa tena homes. Tukafanya mambo yetu ya msosi nini, jipiga sana ngada pale mpaka tukawa tuko vizuri yani ngada kila mtu kishavuta kama teri tatu tatu mpaka nne na kuchoma bati mimi mwenyewe nimechoma. Na winter baridi usiku. Naomba basi tulikuja tukakita pale Rolling Stone mpaka saa 8. Yule mzungu wa Rolling Stone anatuambia bwana sisi tunafunga. Sasa tukaondoa wingi wa kukaa pamoja, tukawa tumekaa vikundi. Mimi nimekaa na Ngulego upande mwingine, Bunju kakaa na Buju eneo jingine kwenye nguzo zile za pabu nje usiku ile saa 7 usiku. Da. Basi tumekaa pale tunapigwa na baridi ile usiku. Anasema hapa tuombe Mungu. Basi pale wa Nigeria wakaanza kupungua sasa kwenye ile pabu ile. Kaanza kupungua, wanachukua gari mmoja mmoja wanaondoka. Mmoja mmoja wanaondoka pale. Mpaka inafika saa 9 kama na robo hivi. Unakuta watu wachache mle ndani ya pabu wamekaa. Wanakunywa wote. Buju kwenda kuchungulia, anarudi anamwambia wewe Ras Kadjole, mle ndani sasa hivi kumetulia, watu wachache tu. Yaani nikiwahesabu yani hawafiki hata watu 10. E bwana, yule jamaa yupo? Anaambia mwenyewe yupo na wafanyakazi wake wanawake watatu pale wapo. Namuuliza Ngulego, tuzawenza kanjani pa? Mbe bwana Ngulego anaambia ai man, tutaiwenza tu ikaka ngapanze. Naambia tukaanza kuingia mimi na Ngulego pale baa, tukakaa kwenye kiti. Ingia baa, mimi nikaagiza Straps, nakumbuka soda ya Straps. Ngulego pale pale akaagiza pegi ya randi 7, akaletewa pegi ile.
Ya vodka nakumbuka, akaletewa pegi akaweka juu ya meza. Mimi nakunywa Strepsi, ya Ngulego anakunywa. Mara Bunji na Buju nao wakaingia wakakaa sehemu nyingine. Kuja kuangalia saa inatuambia saa 9 na dakika 15. Yaani ule usiku sasa ushakuwa ule usiku wa kweli. Manake hizo ndo time za kuanga hizo. 9 na dakika 15. Mawaita nao wametulia peke yao, yani kwa sababu hamna movement mle baa. Basi Ngulego akajifanya kama akatoka nje. Kutoka nje akarudi. Kumbe ile kutoka nje na kurudi anaangalia ule mlango kwa una staili gani ya kufunga. Ni mlango ya mbao imejikusanya pamoja. Ngulego ananiita, Ras Kadjole iza ngapa man. Nikamfuata nje. Kwenda nje kule da. Anambia Ras Kadjole, mimi ndia ivala mnyango man ndia ivala mimi. Na ivala mnyango wena mani uzamba pa ikaunta man.
Aha.
Ubabeke batule ngapanze kaunta. Ananiambia mimi nitafunga milango, wewe utakwenda kuwatuliza kaunta. BAB Seif ule jamaa kama ana akili nzuri. Yaani pale pale nje akanitolea bunduki, ananipa bunduki.
Ngulego.
Tata loi bunduki. BAB Seif huwezi kulemaa.
Ha?
Kwa sababu mtu si mko barazani, gari huku zinapita usiku saa 9 kama dakika 15.
Ah.
Mtu anatoa bunduki anakupa faster faster. Wewe utaikataa?
Ah, utapiga.
Yaani kwa ajili watu wengine, na mimi nikaichukua faster faster nikajirodi nikafunga koti.